Leo Agasti 13, 2019 na kusogezea stori kutoka mkoani Geita ni kuhusu mzee aliyefia guest. Mkazi mmoja mwenyeji wa mtaa wa Uwanja, kata ya Nyankumbu mjini Geita, Salum Bashite anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 65 amefariki dunia katika mazingira ya kutatanisha baada ya presha kumpanda akiwa chumba cha kulala wageni akiwa na kademu, yaani awara wake, licha ya kuwa na wake watatu. Tukio hilo la aina yake limetokea juzi majira ya saa 1 jioni katika nyumba ya kulala wageni inayojulikana kwa jina la Mayunga Guest House iliyopo mtaa wa Nyantorontoro Nyankumbu, na kwamba siku ya tukio mzee huyo aliingia na mwanamke mrembo kwa lengo la kupumzika kwa muda maarufu kama show time. Ayo TV imezungumza na mhudumu wa guest Richard Julius ambaye anasema alimpokea mteja wake saa 1 za jioni kama kawaida yake, lakini majira ya saa 3 usiku hali ilianza kubadilika baada ya presha kumpanda, ambapo alichukua jukumu la kumwaisha katika hospitali ya mkoa wa Geita. Ni mara ya kwanza kwani huyu mzee kufika hapo kwenye guest yako na mademu? Ni swali ambalo mhudumu aliulizwa, akajibu.
Mimi ndo niliyempokea mzee Salum Bashite, akafika pale akaniambia, dogo chani chunzia chumba, nikasema nishakutunzia. Baadaye akaacha maji dasani ya maji, nitunzia maji, nikawa nimehifadhi yale maji. Baadaye akawa ametoka sasa. Akarudi muda kama saa 3. Kipindi anakuja alikuwa na sikujua kinachoendelea sasa. Akaa mle ndani kwa muda sasa, na mimi nifika kama saa 4 kasoro saa 5, saa 4 inaelekea saa 5 hivi, nikasema nifunge geti hapa kubwa ile hapa. Ndio nikamwona amesimama hapa, geti hapa dogo ile hapa. Ndio akaniita, dogo njoo. Ndio nikafika pale akaniambia, dogo pressure imenipanda, naomba unifuatie maji nimwagie. Na kuna watu walikuwa wanamsikia, alikuwa hapa sie, alikuwa anapumua kwa shida, maana hiyo taarifa nimepata jana, alikuwa ananiambia chumba hiki hapa jirani, walikuwa wanamsikia hapa. Tosha, nipeleke hospitali. Nikamuuliza nikupeleke hospitali gani? Nyankumbu au ile nani ya mkoa? Akasema nipeleke ile hospitali kubwa ya mkoa kule. Nikawa akaniambia kwamba kachukue funguo mle ndani ya swali. Alikuwa na kile kipindi mkuta hapa alikuwa na kanga amejifunga. Nikawa nimeingia mle chumbani nikakuta huyo mwanamke yumo amelala. Nikafika nikabisha hodi, baadaye akaruhusu nikaingia, nikachukua suruali, nikachukua na shati. Ndio nikaja nikamvalisha hapa. Nimemaliza kumvalisha hapo. Sasa nilikuwa peke yangu. Nikawa nimeomba tu mteja kwamba nisaidie kuendesha pikipiki. Nikawa nimemshikilia nyuma, tukamkimbiza hospitalini. Tumkimbiza hadi hospitalini, tulipofika hospitalini pale, tukafika hadi reception, tukaelezea kwamba kuna mgonjwa. Akasema tupitie reception, akasema hamna, ana pressure, pressure imempanda. Kama ni pressure mpeleke chumba cha emergency. Ndio mzee tukawa tumemshusha pale sasa, akawa anaongea kabisa, analia, analia, anaongea maumivu makali, anasema nakosa hewa, nakosa hewa. Baada hapo sasa yule nurse akasema chukua ile wodi nchia ile pale, mfanyaje? Tumpeleke wodi ya emergency. Sasa nikawa niko peke yangu sasa, na hiyo nani ile hiyo dogo akasema arudi, nikamwambia nisaidie, tukamwita na mlinzi mmoja akatusaidia, tukambeba kwenye wodi nchia pale, tukawa tumemkimbiza ile wodi ya emergency. Wakaanza kumchukua vipimo sasa. No, wakafika huyo bibi wakawa wamemchukua, tukawa tumeenda naye hadi kituoni. Kafika pale mimi nikatoa maelezo yangu, na huyo bibi akasema mimi yule mzee alikuwa na hema juu juu. Nikamuuliza mzee, vipi mbona hema hivyo? Akasema kawaida yangu hiyo. Unaona?
Sasa Ayo TV ikabisha hodi mahala ilipo familia ya Bashite ambaye ni marehemu na kuzungumza na wake zake wawili ambao wanaweka wazi kisa kilichompata mume wao. Mama zangu mnasemaje? Mke wa kwanza huyu hapa akajibu.
Sasa katika matatizo yaliyompata huyu mume wetu, alitoka kwenye mida za saa 1 akaenda kazini. Sasa ile kutoka hakurudi tena mazingira haya ya nyumbani kwake. Akawa ameenda kule, ikafika saa 3 za usiku, watoto wakaja kutoka kazini. Tukawaulizia kwamba baba yenu yuko wapi? Wakadai kwamba baba amekamata pikipiki akafunga na maji kwenye pikipiki akaenda Nyantorotoro. Hakurudi.
Akawaambiaje? Akawaambia muuzeuze, baadaye mtaenda nyumbani. Sasa hapo mimi mtoto, kuna katoto nanyonyesha ka mwaka mmoja, kakawa kanaugua homa, nikambipu kwenye simu. Namuuliza uko wapi? Niko huku. Natakiwa uje umletee na mtoto dawa, anaumwa. Akadai si ungekuja mchana ukachukua. Kwa hiyo hauja, akakata simu. Sasa zilikuwa ni mida za saa 4, kijana wake tena akampigia simu. Simu akawa ameifunga, hakupatikana. Sasa ikafika kwenye mida za saa 6 usiku, tukawa amepigiwa kijana wake simu, akapewa taarifa za kwamba baba yako wahi kabisa yuko hospitalini. Akawa ameenda kijana wake huko hospitalini, akaenda na mke mwenzangu huyo aliyekuwa hapa. Walipotoka kule saa 6 za usiku kuelekea saa 7, wakaja kunigongea na mimi humo chumbani, wanadai kwamba huyu kijana wake ananiambia kwamba mama, mume wenu amefariki, ametoka duniani.
Sasa mama huyu anatuelezea kwamba mzee alikuwa anapenda michezo, lakini nguvu alikuwa hana. Wasiwasi wake ni kwamba huenda alitumia dawa zile. Mama anafunguka.
Hata kuwa alitumia hizo hizo, maana hata na yeye umri wake ulikuwa umeenda, alikuwa zile nguvu sana za kiume zilikuwa hana sana. Maana na wengine wanasema kwamba naona hata kuwa alimzidi kiasi yule mama, yani nguvu zilizidi sana.
Mke wa pili ni Asha Msolwa, tunaye hapa. Yeye anasema alijua mapema kwamba amepata mwanamke mpya, maana tabia yake akiwa na demu mpya ufurahi siku nzima. Mama anatuelezea.
Alikuwa na wanawake wengi. Yaani mauti yamempata hapa nyumbani, tuko wawili. Nje na penyewe walikuwa wawili. Wale sasa wale alishaga achana nao na wenyewe, yani wengi tu. Wapo wengine wazazi wenzie watatu. Wengine wawili wako hapa. Mmoja hajafika. Mimi ni mke wa pili. Mimi mkubwa. Wanawake wote waliokuja walinikuta. Amenioa 88. Sijazaa naye. Yeye yani sana sana kili zaidi kabisa. Hicho hicho kama vile alivyofanya. Yani yeye alikuwa ni mtu mtafutaji tu hivyo, mgaidi gaidi hivyo, na umalaya sasa ndio ulikuwaga mbele sana. Yeye alikuwa na ulevi wa wanawake. Hapo baba sio siri. Wanawake yani ukiwa na moyo mdogo huwezi ukakaa naye. Furaha ya mchana mimi nimemuona tu, mchana alikuwa na furaha sana. Mimi namjuaga tu akishapata mwanamke mwingine waga na furaha. Akiwa na furaha hivyo harudi nyumbani, anaenda moja kwa moja mpaka kesho tena ndio utamuona. Alienda akafia hospitalini, guest alitoka mahututi. Yule mama, si mnajua nani wanaume, ukipata mwanamke mpya unajilazimisha urudi ujana. Labda ndio alimzidi yule mama naona.
Sasa uzuri wake marafiki zake nao tunao hapa. Wao wanamjua mzee, ila wanasema amekufa kishujaa.
Tabia yake yeye nilivyokuwa namfahamu, kweli alikuwa anapenda wanawake. Wanawake alikuwa anabadilisha badilisha, hata pale kijiweni alikuwa akija mtu akikosa sehemu pa kulala anamsaidia, analala kwake, kila anayekuja ni hivyo. Sasa mpaka sasa hivi imefikia hatua ya kutoa uhai wake. Sisi tunasema kwamba yeye amekufa kishujaa kwa sababu amefariki akiwa kazini. Hakuna jinsi. Kwa sababu si amekufa akiwa guest kama wanavyosema wake zake kwamba amekufa akiwa ana mwanamke.
Ni story kutoka Ayo TV. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Story kama hizi na nyinginezo nyingi unaendelea kuzipata hapa hapa. Mimi ni Pasco Mwakioma.